Uhali gani popote pale ulipo, karibu katika mwendelezo wa ziara ya Sameja au mtunza nidhamu wa Jeshi la Kujenga Taifa, afisa mteule daraja la kwanza Reginald Kadinda, ziara ambayo lengo ni kutembelea vikosi vya JKT na kujitambulisha kwa makamanda vikosi hivyo, maafisa, askari pamoja na vijana. Akiwa mkoani Iringa, afisa mteule daraja la kwanza Reginald Kadinda anapata fursa ya kutembelea kikosi cha jeshi Mafinga JKT. Meja Nehemia Mbwilo ni kaimu mkuu wa kikosi Mafinga JKT.
Tumetembelewa na National Service Major ili kwanza kuja kujitambulisha, lakini pili kuja kuongea na askari mambo mbalimbali ambayo yanahusu nidhamu ya jeshi letu. Tumetembelea shamba la mifugo. Kama mnavyojua, kazi ya Jeshi ya Kujenga Taifa tuna kazi tatu. Kwanza, malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi. Lakini leo tumetembelea kwenye uzalishaji mali. Mambo tunayofanya hapa katika kikosi cha 841 ni kilimo cha mahindi ambayo ni shamba la mkakati ambao tunalima eka 500, lakini pia tuna mashamba ya mifugo kama mnavyoona, shamba la ng'ombe. Hii kama nilivyosema ni kwamba ni kwa ajili ya uzalishaji mali, lakini pia kuwafunza vijana kwa vitendo, ili baada ya kumaliza mikataba yao ya miaka miwili akirejea nyumbani waweze kutumia ujuzi walioupata. Kwa kazi inayofanyika hapa ni vijana wenyewe wanaangalia hii mifugo, lakini vijana wenyewe hao hao wanatumika kukamua maziwa. Kwa hiyo ni shamba darasa kwa vijana kujitolea na mujibu wa sheria wanavyokuja, ili pindi tu wanapomaliza mkataba wao waweze kujitegemea huko majumbani kwao.
Akiwa Mafinga JKT, Kamandi Sameja alipata wasaa wa kuongea na askari pamoja na vijana na kutembelea mashamba ya kilimo na mifugo.
Pamoja na kuongea na kada yangu kuwakumbusha mambo ya msingi tunayopaswa kuyafanya, kijumuisha ukufunzi, malezi ya vijana pamoja na majukumu mengine yote yanayotupasa tuyatekeleze. Lakini pia nimebahatika kutembelea shamba la mifugo, ng'ombe wa maziwa pamoja na ndama wadogo ambao wanakuwa. Lakini pia nimeelezwa kwamba kuna mradi wa mbuzi nao pia tumeutembelea. Katika maelezo yao inaonekana bado kuna plani kubwa ya kuongeza mifugo, kupata mbegu nyingine tofauti na hizi kwa ajili ya kugeuza kama shamba darasa kwa ajili ya hawa vijana ambao wanapita hapo, ili wale wanaobahatika kuelewa vizuri zaidi, basi wakitoka hapa kama kubahatika kupata jukumu lingine waweze kujisimamia na kuendesha shughuli hizi kwa uhakika zaidi. Na wako chini ya wataalamu waliobobea ambao wameajiriwa kutoka uraiani pamoja na wetu wa kwetu, wanashare kwa pamoja ili kuweza kuwalisha elimu ya kutosha katika kikosi hiki.
Hata hivyo, wataalamu wa mifugo Mafinga JKT wanaeleza namna uzalishaji unavyofanyika.
Hapa tuna ng'ombe wa maziwa, tuna ng'ombe wa nyama, tuna nguruwe, kondoo pamoja na mbuzi. Lakini hili kundi tulionao hapa ni kundi la ng'ombe wa maziwa. Lakini pia kwenye project yetu ya uzalishaji kwenye ng'ombe wa maziwa, sasa hivi tumeanza kuingia kwenye ufugaji wa kisasa zaidi, tunatumia artificial insemination kwenye upandishaji wa ng'ombe wetu. Mwanzoni tulikuwa tunatumia madume, ila sasa hivi tumeachana na madume, tunatumia upandikizaji wa njia ya mrija. Na kundi ambalo tumeanza kulitumia kwa sasa tunatumia kundi la ng'ombe wa maziwa pamoja na kundi la mitamba. Na kwa lengo ni kuboresha ng'ombe ambazo tulizokuwa nazo awali, tuingie kwenye ng'ombe kwa kisasa zaidi, kwa sababu kwenye madume huwa wanapandiana, tunaendelea kurudia zile koo za ng'ombe, kwa hiyo tunashusha uzalishaji wa maziwa. Ila kwa sasa tumeanza njia ya artificial insemination na ndo tunaendelea nayo kwenye kundi la ng'ombe wa maziwa pamoja na kundi la mitamba.
Tupo hapa pamoja na vijana wenzangu katika sekta ya mifugo kusimamia afya ya wanyama pamoja na malisho kiujumla. Tunapata ujuzi, tunapata taaluma na ujuzi kutoka kwa wataalamu wetu wanaotusimamia hapa hivi na katika sekta nzima ya mifugo. Lakini Pia inatusaidia hata sisi tunapotoka hapa kwenda kuingia mtaani kuanza maisha mtaani, tunaweza tukajua namna ya kuendesha baadhi ya vitu katika sehemu tutakazo kuwepo.
Ziara ya Sameja wa Jeshi la Kujenga Taifa, mbali na kujitambulisha, lakini pia imeamsha hari za askari na vijana katika utendaji kazi wa kila siku kama kupendana na kuishi viapo vyao. Endelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram, X, lakini kwenye YouTube ni SUMAJKT TV. Asante. Naitwa Florian Rutahiwa.